Na mtazamaji, tukielekea kule Eldoret ni kwamba naelezwa kwamba kuna soko ambalo limekawiwa kujengwa na kwa sasa imeanza kujengwa upya. Kwa hivyo naelekezwa kwa mwenzangu Gabriel Kudaka ambaye anafuatilia taarifa hiyo. Kumbuka kwamba ni soko ambalo limeanza kujengwa kwa sasa baada ya wafanyakazi au wafanyabiashara kuhangaika kwa muda.
Na asante sana mwenzangu, na jinsi unavyoona ni kwamba kuna maandalizi ya ujenzi wa soko hili la Eldoret yanaendelea kwa sasa. Kuna mashine hapa zinatoa vitu kadhaa ili tayari tuko shughuli ya ujenzi wa soko hili. Soko hili lilifungwa mwaka mmoja uliopita baada ya mvurugano baina ya wafanyabiashara na pia maafisa wa kaunti wa eneo hili, na kukawa na tetesi kwamba kulikuwa na changamoto ya nafasi ya kutosha kufanyia kazi, na iwapo soko hili litakamilika, basi litakuwa na orofa nne na litakuwa na uwezo wa kushughulikia watu kutoka eneo la Turbo, Ainabkoi na hata pia upande wa Mailine, maeneo kama ya kule Soi. Watu hao wote hutegemea soko hili kwa biashara zao, na kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao walikuwa wameathirika. Wacha tuwasikize, tusikie wanasemaje. Je, soko hili litakapokuwa tayari, je, litakuwa na litapatia afueni ipi?
Okay, kwa majina ni Joyce Wangui Njuguna. Nimekuwa mfanyabiashara wa hili soko. Lilipofungwa sisi wafanyabiashara tuliathirika hapa na pale, lakini kwa siku ya leo tumekuwa afueni kulingana na vile gavana wetu ameongea. Hongera kwako gavana, umetuambia soko tunafunguliwa. Tunagoja ili tuache kuhangaika tukitafuta riziki yetu. Tunashukuru sana. Hongera gavana.
Kumekuwa mara nyingi na malumbano baina ya wafanyabiashara na maaskari wa kaunti ama wale kaunti, wale kanjo, na ulikuwa mstari wa mbele sana mara nyingi kuwatetea pale. Je, itakuwa nafuu? Anza kwa jina.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Kimani Wanjohi. Mimi ndio MCA wa mahali hapa ya Huruma. Soko hili limefungwa 1 year sasa na tumefurahi leo kuona kwamba linazinduliwa. Tumekuwa tukipigania sana hii soko iweze kurejeshwa vile ilikuwa, kwa sababu kuanzia vile ilifungwa biashara hapa town, Eldoret town imerudi chini, sababu kila kitengo cha biashara inategemea ingine. Kitengo ukikuta kaa ni biashara inategemea wale wachuuzi wenye wanakuja hapa ndio wanaenda kununua hapo. Basi vile ilifungwa mwaka moja, wamama wetu wameweza kuteseka, pia vile vile vijana, lakini saa hii at least tunapata hope na tunataka tu kuhimiza serikali yetu, sababu inajengwa na serikali kuu ikishirikiana na serikali ya county, kwamba iweze kuharakisha hii mradi, ikiwezekana iende na mwezi kama 9, ikiwa ni mingi sana, iweze kukamilika, sababu saa hii watu wengi wako wanaumia.
Wanasema kwamba soko hili litakuwa tayari kwa matumizi baada ya mwaka mmoja hivi, ndiposa watu ama wenyeji wa hapo waanze kulitumia.